Tena tunawakaribisha katika kipindi cha Nyota Zenu. Leo bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein atazungumzia maana ya mistari ya mikono, bunge kutumia nguvu za mawe, na mwakilishi wake mkuu Hassan Yahya Hussein yeye atazungumzia namna ya kujitibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mawe. Kwa muda wote huu mtakuwa nami Mukhtara Yahya Hussein. Karibuni.
Sasa tunaanza kuingia na kurejea katika ilmu ya nyota katika mikono yetu. Mikono hiyo jamaa inakuwa inafutika, inaboreka, inasononeka kwa kadri ya maisha ya mtu yanavyoendelea. Sasa hebu shikeni mkono wenu wote, kama mtakaposhinda hapo mkono wenu, tizameni mkono wenu ulivyo, hiyo mistari mistari. Sisi tunaweka mstari mmoja mmoja, yani tukikufundisheni kimstari mmoja mmoja, tunaweka mstari mmoja. Mkono mnauona huo, mkono huo una mstari uliosimama karibu na mwisho wa mkono, karibu na kidole cha mwisho. Huo mstari ukisimama namna hiyo, tazama sasa hivi ukiona huo mstari ndio unaitwa mstari huu upo chini ya kidole, ni mstari wa afya, unahusika na afya yako kadri itakavyokwenda, na hali ya kiafya katika mstari inaonyesha hivyo. Sasa tazameni mstari huo umesimama chini ya kidole kidogo, maana yake mkono wa afya. Mstari huu ukiwa hapo juu haonekani vizuri, basi hali ya mtu huyo kiafya inakuwa nzuri. Ikiwa haionekani vizuri na inaashiria kwamba hali ya mtu huyo ni nzuri. Mkono huo ukiishia kwenye nambari, nimeweka nambari 3. Nambari ya kwanza iko juu pale karibu na vidole, inaonyesha kwamba huyu mtu aliugua utotoni au ataugua utotoni. Ukiishia kwenye nambari 2 chini kidogo kama hapo, inaonyesha kwamba huyu mtu aliugua ujanani au ataugua ujanani. Ukifika mstari huo mpaka mwisho kabisa kwenye nambari 3, inaonyesha kwamba mtu huyo ataugua uzeeni au aliugua uzeeni. Hizo alama zimewekwa hivyo na hazigeuke. Hebu twende mbele. Mstari wa afya ukionekana vizuri, huo mstari wa afya ukionekana vizuri namna hiyo, basi kama mkono mtu ukiona hivyo, basi mwambie kwamba bahati yako ya biashara itakupanda, bahati yako ya biashara itapanda, na nguvu ya kufanya kazi na kupata pesa itazidi. Ikiwa mkono huo pana ishara ya kuonesha toka kidoleni mpaka hapo inaonekana vizuri. Twende kama peleka alama. Mkono huo mstari wa afya unaitwa, huo unaitwa mstari wa afya. Una mawimbi namna hiyo au umepinda pinda, basi mwambie matatizo makubwa ya kiafya yatakujia. Mwambie kabisa matatizo makubwa ya kiafya yatakujia, na vile vile utachanganyikiwa au utakuwa mwehu au utapata wazimu. Kuna mstari huo kwenye kidole, huo ni mstari wa afya umepinda pinda namna hiyo. Maelezo yake ndio hayo. Mstari wa afya, mstari wa afya, mstari wa afya uliokatika katika, kama umeona unakatika katika namna hiyo mstari wa afya, basi hiyo ni ishara ya afya mbaya na matatizo ya kibiashara, kuibiwa, kudhulumiwa kwa ghafla kutokea. Jichunge. Mstari huo wa afya ukiwa na mistari midogo midogo iliyopitana kama hiyo, kama reli hiyo inapitana, lama mkono wako utaona, basi jua kuna ajali utakayoipata mara kwa mara. Mara ukienda, mara unapata ajali, mara unagongwa na gari, hata ukiwa na nyumba yako au gari yako mara inagongwa na gari, lakini ajali itakupata mara kwa mara hapa kwenu na huko safarini. Haya, sasa mstari wa afya ukiishia alama ya V, unaona mstari wa afya umeanza kule kidoleni Na mwisho unaona kama Y au kama V, basi maisha yako yatakuwa shida uzeeni, au leo hii jioni, yani uzeeni au leo hii jioni, mwambie leo hii jioni au utapata matatizo, kwa hivyo jichunge. Au mtu mwenye mkono kama huo atakuwa na shida uzeeni. Ukiwa mstari wako huo una kisanduku au kibox kama hivyo ilivyo mwisho huko, basi mwambie mtu huyo utapona haraka, mgonjwa wako atapona haraka, wewe mwenyewe ukiwa na shida itakwisha haraka, na biashara yako ya biashara itakuwa nzuri kabisa kama kuna kibox. Ukiwa na alama ya duara katika mstari wako wa afya, basi unakwenda kulazwa hospitalini. Unaona tofauti, ile kiboksi unapona, hiyo duara hiyo ni kulazwa hospitalini tena mara kwa mara, ukitoka unakwenda tena, ukitoka unakwenda tena mpaka utubie. Na kama kuna alama ya pembe, unaona kitu kama alama pembe yenyewe inaelekea kwenye dole gumba, kitu kama alama pembe tatu yenye kuelekea dole gumba, hiyo inaonyesha kwamba utapata bahati. Na alama hii ni alama ya mistari mitatu iliyojiunga, hiyo inaleta bahati yako itakuwa kubwa. Kama uchaguzi utashinda, kama ubunge utashinda, kama urais utashinda, wapinzani wako utawashinda. Sasa tuingia katika mistari ya chini ya mkono. Hiyo hapo mistari ya chini ya mkono ni maisha marefu. Hii inafahamisha ikiwa mingi hapo mistari ni mistari ya maisha marefu, mtu huyo atakuwa na maisha marefu. Twende. Ukiona mstari wa safari. Sasa hapa kuna mstari wa safari. Hii mistari iliyo hapa kwa chini hapa kuna hii inaitwa mistari ya safari, safari ya mtu kusafiri, lakini safari muhimu, sio safari za kwenda wapi sehemu ya Gongo la Mboto, hapana, safari za nje ya nchi. Mistari huo mstari wa safari umepita juu ya mstari wa maisha. Naona mstari miwili, mmoja huko kama upinde na mmoja umekata hivi. Huo mstari umepita juu ya mstari wa maisha. Mstari ule uliopinda ni mstari wa maisha na huo mwingine ni mstari wa safari. Kama inapindana na imepitana hivyo, basi utampeleka mgonjwa mbali. Wewe utaombwa mpeleke babako wapi, Mwanza akatibiwe, au wewe mwenyewe uende nje ya nchi ukatibiwe. Hiyo ni kumpeleka mtu, au wewe mwenyewe uende nje ya nchi kutibiwa, lakini utakwenda nje ya nchi kumsaidia mtu kiugonjwa. Mistari ikipita juu ya mstari wa safari, unaona mistari huo mstari wa safari, halafu mistari miwili imepita juu yake, hiyo ni ajali au matatizo ya safarini. Chunga safari yako, kutatokea ajali au matatizo. Ikiwa mstari wa safari, ikiwa kuna vijiboksi katika mistari ya safari kama hivyo box, kama box miwili, safari yako ni salama, nenda rudi, hata kama gari zako tairi haina pancha, na hata ukibasti wewe uko salama. Haya, ikiwa mstari ya safari ina mawimbi, hiyo mstari ya safari ikiwa ina mawimbi, inaonekana kwamba utachelewa kuondoka, utachelewa kurudi, utachelewa kusafiri na utachelewa huko kwenda huko ulikokwenda. Na ikiwa mstari wako wa safari, unaona mstari wa safari ni huu ulioanza hapa chini, huo unaona kitu kinaonyesha hiyo mwisho mkono hapo umeungana na mstari ule mrefu wa kwenda juu. Sasa huo ikiwa mstari wako wa safari unakutana na mstari wako wa alama ya majaliwa, huo mstari mrefu huko na juu unaitwa fate line au mstari wa alama ya majaliwa, karibu na mwisho kama ilikutana, ni mafanikio makubwa, lakini mbali. Safiri mbali utafanikiwa sana ukiona mstari imeungana, ule uko na hivi mbali na ule uko na juu imeungana hapo, basi mafanikio makubwa.